Kiboko na kombe lake na waheshimiwa pia wakiwepo. Ndio maana nimetumia wali wa leo wa ushindi.
Ndio.
FC Kiboko.
Akikuja vibaya, akitaka kunipiga tobo imeingia. Na kama akija ya kukariri wala hawezi kapiga.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Yeah, bana, nataka niweze kupita mtaa kwa mtaa, nataka niweze kuzungumza baada ya sisi kusherekea kupewa kikombe chetu, na hapa nataka nizungumze na mmoja baada ya mwingine. Bana, mambo vipi mwanangu?
Ah, fresh.
Kama kahawa. Bwana, wewe umepewa wali ambao hujawekwa nyama juu.
Yaani mimi kama wanaifanyisha kama ni shabiki kabisa, wakati mimi ni mchezaji wa Kiboko yani.
Wewe ni mchezaji. Kwa nini wewe mchezaji ukose kupewa wali ambao una nyama ndani yake?
Yaani wanaona kama vile nyama zimeisha, yani sijaelewa mazingira kifupi hapa. Nimeenda kuchukua wale ati nyama zimeisha. Na wakati tumesikia kama kuna ng'ombe tatu yani, wakati napewa wali mtupu yani.
Kawaida ya Kiboko, Kiboko FC Kiboko. Hapo zamani mimi nilikuwa naikubali sana, hadi sasa hivi naikubali kwa sababu inatufanyia vitu ambavyo vinaonekana, lakini kwa hichi ambacho mmeweza kukifanya vipi tu, tuzungumzeje kwa sababu labda kwa mashabiki watawachukuliaje kwa nyama kukosekana kwenye wali mwingine?
Ah, sasa tutazungumza poa tu kwa sababu ni vitu vya kutokea. Na ukiangalia jamhuri ya watu, watu ni wengi sana.
Ndio.
Watu ni wengi kwa sababu nyama imekuja ndogo, lakini tumekuja watu ni wengi sana kabisa yani.
Labda azungumza na watu ambao wapo huko juu aiza nje ya hapa.
Na watu wako juu wazidi kuleta mafanikio, lakini tumeshukuru sana kwa sababu watu wako juu. Nyama imekuja nyingi, lakini kwa sisi wachezaji hatujapata nyama kivile, lakini baadhi ya wachezaji walipata, lakini sisi wamoja hatukupata.
Wewe unaitwa nani na unapatikana wapi?
Mimi napatikana Ode Mento Side.
Side. Namba ngapi unacheza?
Side. Namba 80.
Katreve, yani goalkeeper huyo.
Goalkeeper.
Goalkeeper namba ngapi?
Namba 2 yani.
Namba 2. Bana, shukrani sana kwa sababu hiki ambacho mmekifanya kweli inaonyesha kwamba mlikuwa nguvu.
Tunashukuru Mungu kabisa. Sasa ndugu wangu, tunaomba hata wadhamini wazidi kutusapoti 1 2 3, yani tumefanikiwa kila kitu. Kwa sababu hata tumekosa nyama kwenye chakula hakuna noma kabisa. Tunawashukuru Mungu kabisa, wazidi kututumia vitu kabisa.
Lakini hata ingekuwa kwamba umekosa nyama lakini soda iwepo.
Ah, soda ingekuwepo, lakini sasa ndasema labda kamati imezingua.
Kamati imezingua.
Kamati imezingua.
Aiza hela ilikuja ndogo.
Labda mimi nitasema kwa sababu ya kamati, lakini sijasema soda.
Basi ngoja subiri, subiri, nataka nizungumze na dada yangu hapa. Habari yako dada?
Salama.
Mzima. Wewe shabiki au goalkeeper?
Mimi ni mwanakamati.
Mwanakamati. Vipi, labda unasemaje kuhusiana na swala kama hilo la nyama kukosekana?
Amna hivyo tu, wamekula nyama na wameridhika.
Mimi naona nyama zilikuwepo, vilindaa vyenyewe vya wali vilikuwa vingi sana, sufuria za kutosha, lakini sasa wanasema kwamba nyama haikupatikana, yani nyama ilikuwa ni ndogo. Vipi labda kwenye kamati yenu unazungumziaje swala kama hilo?
Ndio hilo swala, mbuzi ilikuwepo.
Ndio.
Inalitosha tu watu.
Ndio.
Useme watu walikuwa tu wengi.
Ndio.
Ehe. Na inatakiwa kama kuna ndoa ghafla kama hii watu wajiandae vizuri ili mambo yaende sawa. Maana kuna baadhi kabisa wengine hawajala.
Ndio.
Ehe.
Labda useme kwa management ambayo yupo Marekani, wazungumzieje, labda waambie kuhusiana na hii sherehe imeenda vizuri, lakini nyama imekosekana na soda zimekosekana.
Naweza nikawaomba watusaidie, yaani wazidi kutusaidia na wewe na moyo kama huu.
Ndio.
Kukija sherehe nyingine hapa walipoishia wazidi.
Wazidi.
Wazidi kabisa. Ehe.
Ndio.
Lakini tunawashukuru kwa yote ambao wametufanyizia. Mungu awabariki kweli.
Ndio, labda kwa ushindi ambao mliweza kuupata unasemaje hapo?
Yaani kwanza kwa mimi furaha nilionayo sio ya kuelezea na sio nchi hii kabisa.
Ndio. Imepita kikomo.
Jamani. Ni furaha.
Alafu mumeambiwa kwamba sherehe yenyewe ichukue muda hadi msherekea na usiku. Vipi labda kwa upande wako utaruhusiwa na mume wako kupati? Bwana amesema jibu hiyo sasa labda. Yeah, utaruhusiwa.
Amna balance.
Bwana vipi?
Safi bro.
Kama kawa.
Safi, kazi inaendaje?
Ah, fresh mwanangu. Naona unachambua.
Kisinia cha Kiboko hiki blaza.
Kiboko.
Kama nakula leo.
Kiboko na kombe lake.
Kiboko na kombe lake na waheshimiwa pia wakiwepo. Ndio maana nimetumia wali wa leo wa ushindi.
Ndio.
FC Kiboko.
Sawa.
Yeah.
Basi sawa. Dada samani kwanza nisogea, sogea. Hebu sogea. Samani, nitakurudia. Hapa nimeona umevalia Igwen Media. Igwen Media hii hapa. Vipi labda unazungumziaje kuhusiana na swala kama hilo hapa ambao wewe umevaa medali, alafu medali yenyewe sio ya kwako. Vipi labda ni ya mpenzi, mume, aiza Mume wako?
Mume wangu. Yeah.
Mume wako anaitwa nani?
Delfe.
Okay.
Delfe.
Delfe.
Eh.
Anacheza namba ngapi?
Namba 1.
Namba 1. Ndo goalkeeper.
Eh.
Ndo alichukua ubingwa wa goalkeeper bora.
Ndio.
Vipi ulipewa shilingi ngapi kwenye laki?
10,000.
10,000?
Eh.
Mbona alikubania?
Ndio Mna kuficha.
Alificha hela nyingine. Muulize.
Hamna.
Mimi najua wanapanaga kuanzia shilingi 60,000 hivi kushusha.
Ni 10,000.
10,000.
Eh.
Hapana.
Ni 10,000.
Hamna bana. Shemeji bana, ngoja mimi nikuache kwa sababu usiende kumgombeza. Eh?
Eh.
Bana, ngoja nikuache. Bana, mambo vipi?
Poa.
Shwari.
Shwari sana.
Unasemaje?
Mambo yako Salama.
sana? Vipi labda unacheza namba ngapi kwenye timu yenu?
Mimi nacheza namba 4.
Namba 4.
Namba 4, namba
Wewe ndo kisiki huko kwa nyuma huko.
Kisiki.
Vipi labda mtu akija akitaka kupiga tobo hivi unafanyaje?
Akikuja vibaya, akitaka kunipiga tobo imeingia. Na kama akija ya kukariri wala hawezi kapita.
Hawezi kupita. Kwa hiyo ina maana kwamba wewe bana ni defender.
Ndio.
Bana wewe. Kwa ulinzi ambao unaufanya, labda ukikutana na timu gani ambayo unaona kwamba kuna maplayer ambao watakuwa ni wagumu kwa upande wako kufanyaje kuzuia?
Timu ya hapa kwetu daraja la pili kiukweli wapo, lakini sijaona kwa sababu najiamini gisi nilivyo. Na waheshimu ambao wanaocheza katika timu nyingine namba 9, namba 10 na waheshimu. Lakini kwa gisi mimi ninavyojiamini wala siwapi hata 1% ya kunipita mimi na kwenda kumfikia goalkeeper wangu.
Ndio.
Ndio hivyo.
Kwa ubingwa ambao mmeweza kuupata, labda unazungumziaje kwa upande wenu? Ilikuwa ni uhakika muweze kupata ubingwa aidha mlilelewa?
Ilikuwa ni uhakika kabisa.
Uhakika. Kwa nini sasa muweze kuchukua ubingwa kwenye mapenati?
Ni kwa sababu tulicheza mchezo ukafika hadi, yani tulikuwa tushawafunga moja wapinzani. Ikafika hadi hatua ya yani mpira anataka kuisha, uzembe kidogo katokea pale ndo Ndio.
akarudisha goli.
Hivyo walivyorudisha goli tukacheza kupita hata dakika 2 dakika 3 goli mechi kaisha na tukaenda katika mikwaju ya penalty.
Kwenye penalty sasa hapo ndo mkabidi mchukue.
Ndio.
Mmetumia penalty ngapi na wenyewe wametumia ngapi?
Sisi tumetumia penalty 5.
5, wenyewe
Sisi tumetumia penalty 6, wenyewe 7.
Wenyewe 7. Kwa hiyo ina maana kwamba wenyewe wamekosea moja.
Ndio.
Bana, asante sana.
Ndio,
shukrani sana na hongera sana na Mungu awabariki.
Asante sana.
Sawa. Bwana, nasogea mmoja baada ya mwingine. Naona namba 9 yupo pale lakini hajanisogelea. Namba 9 njoo. Namba 9 njoo. Namba 9 njoo.
Namba 2.
Namba 2 sogea, sogea. Sogea. Bwana, mambo vipi?
Safi.
Kwema?
Kwema kabisa.
Sawa. Namba 9 huyu hapa, naanzana na namba 9 kwanza. Bwana, mambo vipi?
Poa, imekweje?
Kwema?
Fresh.
Kama kawa.
Kama dawa.
Vipi labda kwa ushindi ambao mmeweza kuupata? Kwa upande wako wewe ulichangiza kwenye mechi ngapi kuweza kupata ushindi?
Yaani nimechangiza kwa mechi zote kwa sababu nilikuwepo na jumuika. Ya na so kiangalia mara nyingi kama mimi namba 9 nimesumbua na tumepata ushindi hadi kwa sasa hivi tuko kwenye furaha.
Ndio.
Yeah.
Mwambie kocha neno moja kwanza kwa upande wake kwa sababu ya kupata ushindi.
Kocha, neno wangu moja, nimefurahi sana kwa kunielekeza.
Ndio.
Zoezini, hata pia kwenye mechi.
Ndio. Ndio.
Nimefurahi sana tena sana kwa sasa hivi, yani najisikia yani da.
Ndio.
Sijui naweza kaongea kitu gani yani.
Kwa hiyo ina maana kwamba leo una furaha sana.
Sana. Wazulu wanasemaga ya bonga. Ya ndo wazulu wanaposema ya bonga.
Kwa Kibembe wanasemaje?
Kwa Kibembe wanasema nashukuru.
Asante sana.
So inaweza kuwa vizuri yani. Yeah.
Vipi labda kwa party ya leo, maana wamesema kwamba tunaserebuka hadi usiku hadi majogoo. Vipi labda kwa upande wako mke wako atakuruhusu kwenda kuperform?
Mwenyewe ataruhusu kabisa kwa sababu unajua kitu cha village hawezi kujihisi vibaya. Sasa ni kitu ambacho Kipo kwenye furaha kwa kila mtu.
Ndio.
Lazima aruhusu.
Ndio.
Ya mimi kwenda kuselebuka mpaka asubuhi yani.
Ndio.
Ya na enjoy.
Sawa, neno moja kwa watu ambao wapo huko USA ambao wanatusababisha sisi tumefikia hadi kuchukua kikombe. Maana inaitwa Kiboko na kikombe chake.
Ya tumeshukuru sana waliotupatia mkono, waliotupa mkono yani tumeshukuru sana kwa watu ambao wapo Amerika kwa tusapoti hadi kwa sasa hivi tumechukua kombe. Ya tumeshukuru kabisa yani.
Kwenye lile bango lile unawafahamu watu wangapi labda uweze kuwataja?
Pale nimefahamu watu wa tatu.
Watatu. Salamu zako sasa ziweze kuwafikia.
Kwa mdogo kama vile mtoto wangu yani, kwa sababu mtoto wangu yupo pale.
Ndio.
Ya. Jina nimesahau hapo. Mtoto anasema nyonya, sijui anaitwa nani. Nimesahau ule pale mtoto wangu. Kwa tumeshukuru sana kwa kusapoti.
Ndio.
Kuna dogo fulani hapa mdogo wake na nani na
Dada White njoo, dada White, wewe dada, wewe dada wewe.
Ya, tumeshukuru sana.
Wewe dada njoo, njoo, njoo. Njoo nikwambie.
Tunashukuru kabisa kwa kutusapoti na wazidi kutoa moyo.
Ndio.
Yeah.
Bwana, asante sana.
Poa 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 poa.
Shukrani sana. Bwana, nageuka kwa upande wa pili hapa, nataka niweze kuzungumza na dada yetu hapa kuweza kujua mengi zaidi, kwa sababu kwanza amewaka kuanzia chini hadi juu. Bwana, anatisha sana. Bwana, mambo vipi? Umeolewa?
Nimeolewa.
Kweli?
Kweli.
Mume wako anaitwa nani?
Mume wangu anaitwa nani? Bado ngali kwetu sijaolewa.
Unaona sasa, ndio maana mimi nimesema. Bwana, naona wanakuita nani?
Shanga mama mami.
Mama mami. Bana, una watoto wangapi?
Na mtoto mmoja.
Mtoto mmoja. Wewe unahusika kwenye kundi, kwenye timu yetu unahusika kama nani yani?
Kama shabiki.
Kama shabiki.
Yeah.
Kwa nini usiwe mwanakamati hivi?
Hainistahili.
Maana jinsi unavyokaa tu, yani jinsi wanavyokuangalia wanasema huyu hapa labda anaweza akawa ni secretary.
Hapana.
Hapana. Vipi labda unasemaje kuhusiana na ushindi ambao mmeweza kuupata?
Kitu ambacho nitawaambia wachezaji, hongereni sana.
Ndio. Vipi labda umevaa medali hapa, alafu medali yenyewe ni ya ma players ambao ni wachezaji wetu. Vipi labda unasemaje sasa kwa upande wako wewe umevaa, umechukua ya nani?
Ya braza yangu.
Ya braza yako.
Yeah.
Braza yako anacheza namba ngapi?
Namba ngapi? Sikumbuki tena.
Ukumbuki? Kwa hiyo una maana kwamba ukumbuki braza yako anacheza namba ngapi?
Sikumbuki.
Vipi labda sasa kwa upande wako, je, kaka yako atakukubalia wewe kwenda kuperform? Maana amesema kwamba sherehe yetu bana inachukua muda hadi kufika majogoo. Vipi labda atakuruhusu?
Sijui.
Kwa nini sasa?
Sijui tu. Wakiruhusu nitaenda, wasiporuhusu nabaki nyumbani.
Unabaki nyumbani? Lakini mimi nasema kaka, naomba uturuhusu ili twende tukaperform.
Kakangu hayupo hapa.
Tunasema maana ataona hii interview, ataangalia baadaye, atasema basi ngoja mimi nimruhusu. Basi kwa wale ambao wasiokujua wanatamani kujua jina lako unaitwa nani?
Naitwa Mwaju.
Mwaju aka Mama nani?
Mama Mami.
Mama Mami. Basi sawa. Basi neno moja kwa wale ambao wamesababisha hii sherehe kwenda vizuri.
Na wapo hongereni sana.
Ndio.
Yeah. Sina neno la kuongezea ila hongereni sana kwa watu ambao walisababisha iendelee vizuri.
Ndio.
Hongereni sana.
Labda mwakani tuchukue nyingine.
Mapema.
Kiboko na kikombe chake.
Mapema sana.
Bana sawa. Bana ngoja nigeuke. Hapa kuna goalkeeper. Ngoja tumalize baza. Bana mambo vipi?
Safi mzima.
Kwema?
Kwema sijui.
Vipi, nimeongea na mke wako akawa amesema bana umepewa tunzo ya goalkeeper bora. Vipi labda umepewa shilingi ngapi kwenye bahasha yako?
Kwenye bahasha yangu ilikuwa shilingi 10,000.
10,000. Kumbe anaongea ukweli bana. Kulikuwa shilingi 10,000. Maana amempa nani? Amempa mke wake, na mke wake amesema kwamba wamekupa shilingi 10,000 na ukawa umempa yeye. Vipi labda kwa upande wako wewe umejisikiaje baada ya kumnyang'anya goalkeeper mwingine?
Unajua kwanza magolikipa tuko kwenye level tofauti. Mimi nilikuwa na level ya juu kumzidi. Na level yangu ya juu imeonekana kwa sababu mimi ndio nimeonyesha ushindi.
Ndio.
Labda angeonyesha ushindi na angesema ya kwake, angesema na yeye ana level ya juu kunizidi.
Ndio.
Ila kivile kabisa tukienda kiuhalisia mimi na level ya juu kumzidi.
Unamzidi.
Yeah.
See. Basi neno moja labda ya kumpa matumaini.
Ila tu nitaomba tu focus na zoezi kwa sababu zoezi ndio kila kitu.
Ndio. Bana umetisha sana.
Na kwa ushindi huu hapa, labda unatarajia uweze kuchukua miula mingapi?
Mungu tu akiwa pamoja na sisi, najua bado tutachukua miula mingine mingi sana.
Mingi sana.
Bado kumebakia kama mingine miula mitatu hivi. Endapo tu kijiji kikitusapoti na yani kijiji kitusapoti, wazazi na wale wengine ambao watakuwa wanashiriki na sisi kwenye maombi, kwa sababu baraka za wazazi ndio kila kitu. Wao ndio wanatupa baraka, wanasikia, na wao ndio wanaotupa ushindi. Yani mzazi hata akakwambia mwende huko mkafanye vizuri, na tunaenda tunafanya vizuri kwa sababu
Oya mwanangu ni aje fresh. Haya, sola mwisho huyo hapa.
Sola mwisho.
Nipo fresh nini?
Asante bana. Bana, ulikuwa nami Sauti ya Nyumbani Dana Official tukizungumza na wachezaji wa FC Kiboko hapa Ode. Waliweza kujichukulia ushindi. Walienda kwenye mapenati na wakawa wameshinda. Bana, tukutane kwenye kipindi kijacho, maana yanayokuja yanafurahisha zaidi. Nyuma ya kamera yupo Mason Creator. Ikiwa ndo mara ya kwanza kutufuatilia, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bana, tukutane, bye bye.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.